Dalili hizi za mapema huwa zinaashiria figo yako imeshindwa kufanya kazi vizuri. Namba moja ni kupungua kwa mkojo au kukojoa mara chache ni hatari kwa afya yako, ambayo inaashiria kwamba figo yako imeshindwa kusafisha mwili wako. Lakini namba mbili tunasema mkojo uliochanganyikana na damu au rangi isiyo kawaida kwenye mkojo, jua ni dalili za mapema zinazoonyesha figo yako imeathirika. Uchovu wa mara kwa mara na kizunguzungu ni hatari kwa afya yako. Kutapika mara kwa mara au kuwa na kichefuchefu mara nyingi inaashiria sumu imekuwa nyingi mwilini, haichuji kabisa. Lakini pia kuvimba mikono, uso, miguu, unakuta mtu amevimba ni hatari. Lakini pia homa ya mara kwa mara au baridi ni ishara ya maambukizi au mwili kushindwa kudhibiti sumu. Lakini pia kupumua kwa shida au kizunguzungu, ukiona unapata shida kwenye kupumua au unapata kizunguzungu, basi jua ni changamoto ipo kwenye upande wa figo yako. Lakini pia maumivu ya mgongo wa chini, mgongo wako wa chini unaumia, mgongo wako wa chini unapata maumivu, hiyo ni changamoto kubwa, unatakiwa ukachunguze. Kuongezeka kwa uzito bila sababu ni dalili nyingine ya figo kufeli. Lakini pia dalili zisizoisha au zinazoongezeka ongezeka, unakuta mwili wako haueleweki, kachunguze, una changamoto kubwa kwenye figo. Tuambie ni dalili ipi inayokutesa ili uweze kupata msaada kutoka kwa Dr. Jimmy. Karibu na Mungu akubariki.